Okay guys, mambo vipi? Leo nimekuja na jambo langu, nimekuja na project. Tunaelekezana jinsi ya kufanya mziki wa Bongo Flava mix Afro Pop. So tunaanza kama hivi. Cha msingi kabisa na cha kuzingatia ni kuzingatia tempo. Tempo ndio kitu cha msingi sana. So tunaanza kama hivi. Hapa tunaangalia tempo yetu, maana tuliyoikuta ni 130 ambayo ni ya kwenye FL Studio. Sasa mimi naweka tempo yangu 106. So anza kama hivi. Okay, na click hapa, naangalia plug yangu off. So na click, nachukua hapa kwenye keyboard. Mimi nimependa kuchukua hii sign piano ndo nahisi ita sound vizuri. So hakikisha unakuwa na kitu kichwani then ndo nakipiga. Tunaanza. Mimi ndo nataka sound hivyo. Yeah. Ukisha then tunaijazia chords, tunaisikiliza. Wow, wow, it's a nice vibe. So hapa baada ya hapa kumaliza, unaweza ukazichukua hizi chords za katikati ukazipandisha juu ili kutafuta sound nzuri zaidi. Yeah. Tunasikiliza baada ya kupandisha hizi. Okay, na sound good. So nimeona mimi iko juu sana kodi yake, na control na shusha kimstari cha chini. Ukishapiga huku kwenye uwanja wetu wa kupigia huku, unakuja unaipanga huku kwenye sehemu ya kupangia beat sasa, then una click kwenye song hapa. Okay, unasikia. Baada ya hapo hapa hii ni baada ya hapo hii ni pattern ya kwanza, then tunaenda pattern ya pili ambayo tunaweza sasa ndo tukapiga labda snare ili kuleta vibe zaidi. So okay, usiweke masnare mazito, maana mziki wa flavor au mziki wa kuimba au afro au afro pop au bongo flava Unaweza kuweka simple snare vile stick vile. Okay, tunatafuta hapa rims stick. Okay, tunachukua hapa snare yetu hii, mimi t t t, tunazima pattern yetu, tunazima tempo. Yeah. Kwenye kuziduplicate hizi snare usione faster faster, kitendo unachofanya kwa mfano, hebu ngoja nifute hivi alafu nianze upya. Unachofanya unaminya control then unaminya na B. Okay, ngoja turuke upya, unaminya control ya B. Yeah, inga vipi? Yes, hebu ngoja tuzirudie tena huko, naona kama zinanichanganya. Yes, kuja kwenye piano roll unafungua, then una click control na A, unakuja control B kuzirupu. Hakikisha zinakuja kwenye raundi nne hizi, 1 2 3 4. Yeah. Yes, good vibe. Hapo unaweza ukatafuta, ukishamaliza hapo unaweza ukasave ili kutunza kumbukumbu ya project yako. Andika jina lolote tu, mimi naandika Bongo Flava. Bongo Flava. Yes, yes. Afro. Yeah. Una click hapa, unaangalia sehemu ya ambayo unaweza ukasavia ni project yako hiyo, desktop hiyo, this PC huku ni wewe tu, ila mimi sehemu yangu ninayochagua hii hapa. Na click na select na save. So hapa baada ya kupiga chords na snare, nataka niweke labda shakers. Yes, search shaker, tunaona shaker nzuri. Yes, tunaifit tempo. Yes, and then tunaishusha. Wow, good vibe. Baada ya hapo tunaweza tukatafuta kitu chengine cha kujazia ambacho unarudi tena hapa hapa kwenye uwanja wetu ili kodi isikupotee. Unaweza ukapigia sehemu nyingine ukatoka nje ya kodi, labda nataka nipige yes, kuja hapa kwenye insert, fungua morphine kama kawaida, Mimi ni programu yangu pendwa ambayo napenda kuitumia na ambayo naiamini. So unaweza ukatumia hii au ukatumia plug zingine, maana ziko nyingi. Kuna ma Nexus, ma Kontakt, ni wewe sasa hapo unataka kitu gani na kisaundi vipi. So mimi nimeamua nichukue hii Morphine. Okay, na copy na paste sound ambayo okay, naipandisha juu, iko down. Tum, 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 tum. Yes. Tum, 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 tum. Okay, hiyo na yenyewe tunaipunguza kidogo ili ziwe sawa, zisiwe ndefu sana zikazidi zikaboa. Yes. Yes, unaweza ukafuta ya huku, delete, then hiyo vile control B. Yeah. Imecheza kidogo hii, tunaisogeza mbele kidogo. It's a good vibe. Si unaona mwenyewe kadri ninavyoendelea kujazia vitu mziki unakuwa unaleta ladha. So hapa unaweza ukadesign kitu chingine kichwani. Kwa mfano labda unataka upige labda kiki kinanda chingine, so tuendelee kuwa pamoja. Nataka nipige bass hapa. Yeah. Hii fruit naipeleka kwenye root free mixer ili kuipa nguvu kwanza. Okay, ngoja tubadilishe bass yetu, tuangalie ambayo ina sound good. Morphine. Yes.
Tukafuta tena hii, then tuka control A, control A ili kuipa kivuli, au then unaweza ukailoop kwa design hii, uka click control B kama kawaida. Yes. Tunaweza tukaweka log drums hapo kwa mbele. Usisahau kila unachokifanya ukiona kimekamilika kina sound vizuri una save. Maana kuna mambo ya umeme kukatika inakuwa tena sio poa. Unakuja kufungua tena project yako unakuta vitu vyote vimepotea. Vibe, vibe, vibe. Unaweza ukatafuta log drums. Kum, kum, kum. Okay. Tunaipa nguvu. Tum, tum. Usisahau kupandisha huku ili kuiweka beat yetu iwe ina bang. Then unaweza ukatafuta na strings ili kuijazia nyama nyama. Nikuja kwenye insert hapa natafuta plug yangu ambayo ni Purity. So tuna click hapo, natafuta string hapa. Okay, una copy hapa, una paste. Kwa vile ilikuwa chini sana, tunaipandisha juu.
Pandisha juu chords, unaminya control na kimshale cha chini kwenye keyboard chako. Then hapo nimeshusha, kupandisha, unapandisha juu. Napandisha kwa sababu ilikuwa ni kodi ya chini sana, inaweza ikawa na nguruma. Na string siku zote haitaki zisikike juu. Kwa hapo cha kufanya una click, unaenda hapa, unakuja hapa sehemu ya mixing unaishusha. Baada ya hapo unaweza maana hatujafanya kiki, unaweza uka design kupiga kiki. Kwa hiyo hapa tunakuja kwenye hatua ya find kick, kutafuta kiki. So mimi na search hapa ili kuokoa muda. Okay, kiki four. Yes, mimi naweka kiki hapa. Haitaki kiki kuwa nzito sana kwenye mziki wa kuimba au wa afro au wa piano, inabidi tupige kiki simple tu. Okay. Ukitaka uweke kiki za kukimbia zile t t t t, unakuja kwenye, una click kiki yako hiyo uliyoitoa huku huku, unakuja kwenye insert hapa, no, kwenye graph editor una click fill each four steps. Okay, zinakuja kwa mfumo huo, zinakuja ki ki ki. Okay, ngoja tuzisikize zina sound vipi. Okay. Ukiona kiki yako haisound vizuri, unaweza ukabadilisha nyingine ili kupata kiki nzuri na sound nzuri ambayo unahitaji, ambayo unahisi kichwani mwako unafikiri kitu gani kitokee. Unaona? Na kuna kiki zile za sample ambazo zinakuwa kama sample ambazo zinakuwa zishapigwa. Unaweza ukaikuta ina sound vizuri ukaichukua kama hapa hivi, then ukaifit tempo. Unakuja hapo kwenye kawave pembeni kabisa hapo, una click, una fit tempo, then una click kwenye 75 au 100, alafu una balance.
Mimi nataka kisaundi kitu kama hicho hivyo, jazz guitar fulani hivi. Leo natumia more feeling tu mwanzo mwisho, na si ndio vibe langu lipokalia kwenye hii plug. So tafute kigita fulani hivi. Hakikisha unawaza kwanza kichwani, then ndo unakuja kukiwasilisha kwenye fuelo. Mimi ndo nataka kilia hivyo, ngoja tuangalie. Yes. Tunaichukua hii tunarudisha pale pale. Wow, it's a good vibe. Hapa nataka nikifanyie mixing na kitia hata reverb. So nakuja kama kawaida huko kwenye master. Yes, reverb yangu pendwa. Kama kawaida usisahau kusave endapo ukipiga kitu. So piga hivi unaweza ukawa unazihamisha hizi, kila kinanda kikae sehemu yake kwenye part yake. So tunamia control X, then nakuja pattern ya pili, ya tatu, okay, ya pili minus 9, na click control V.
Tunakuja tena zingine hizi tunaiacha moja pale ibaki kwenye pattern ya tatu, then tuna click hizi zingine, tunahamia control X kama kawaida, tunazipeleka kwenye pattern ya nne, control V. Okay, tunakuja tena kama kawaida, tunaziloop, tunaiacha moja ambayo ni bass, tunakuja tunaziloop hizi mbili, bass na drums tunaziacha maana ni the same. Okay, tunakuja string na gitaa hii tuna cut, tuna paste control V, cut ni control X, kupaste ni control V kama kawaida tena control X, tunapeleka pattern ya sita ili gitaa, control V. Yes, then tunafanya hivyo kuzihamisha kila moja yake kwenye part yake ili kwenye kupanga isikupe shida. Yes. So, tunaweza tukaianzisha isiwe na kiki na penyewe unyama. Okay, tunaona iko plain sana na tukaiongezea na bass za kunyoka. Okay, tunaweza tukakopia kodi yetu ya kwanza then tukaipaste hapa kwenye bass, tukazidelete za juu hizi, kodi yetu ni hapa chini. Okay, tukadelete hizi zote za juu then tukazipandisha. Yes, tukaianzishia hivyo. Ni part ya saba, tukazishusha hizi tukaiweka kwenye pattern yetu namba 7. Yes. Na hakikisha kwenye huku kwenye mastering huku una mute fruit limiter, maana fruit limiter mimi naonaga kwa upande wangu naonaga na bana muziki. So ninachofanya hapa natumia plug nyingine ya kuboost muziki ambayo inaitwa Radio Overdrive. So ukiklik hapa ina boost muziki afu unafanya muziki utulie.
Ukatafuta labda rolling ambazo zinamfanya zinampa kiashiria msanii kwamba hapa beat ndio inatakiwa nianze kuimba verse au chorus. Yes. Test rolling yetu tunaifit tempo. Yes. Baada ya hapo ukishapiga rolling unatafuta na kicrash ile ring tan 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 cha. Okay, tunatafuta kicrash na pia kama kisinia kimedondoka chini hivi. Yes. Hapo napunguza volume. Yaani baada ya hapa, hii tumepanga tu kama flat beat ambayo bado sasa hatujapata msanii ambaye anaweza akaimbia. Ukipata msanii ndo utaanza kuchambua baada ya kinanda kimoja baada ya kingine, na usipende kupiga biti kuweka mambo mengi sana kwenye biti, vinanda vingi hivyo huwa vinampoteza msanii kumpa uwezo wa kuandikia melodi zake vizuri. So biti isiwe na vitu vingi kabla ya msanii kuingiza vocal, then akishaingiza vocal ndo wewe inakupa uhuru producer kwa ajili ya kumuongezea vitu vizuri zaidi na kumfuatisha yeye zile melodi zake. So kwa hapa tulipofikia, nadhani ni mwisho wa hii project yetu ya leo. Maana hapa tulipofikia unaweza ukapiga vinanda vingi na vingi na vingi na vingi. So ngoja tusikilize tulivyoipiga chords yetu ya beat yetu ya Bongo Flava mix up Afro Pop. So tutakutana siku nyingine.